Moja ya habari iliyokamata headlines hususan kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ya kifo cha mwanamke huyu mwenye ushawishi mkubwa kwenye mtandao wa Instagram ambaye ni raia wa nchini Kenya aitwaye Brenda Akinyi Ochola. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali mitandaoni, mwanamke huyu anadaiwa kufariki dunia baada ya kupitiliza matumizi ya dawa za kulevya na ni baada ya mfuko wa kokaini mdogo aliyokuwa akisafirisha kupasukia tumboni mwake pindi aliporejea nchini Malaysia. Kulingana na taarifa pia ambazo bado hazijathibitishwa, vidonge 34 vya madawa ya kulevya yamepatikana tumboni mwa mwanadada huyu. Zipo pia taarifa zinazosema mwanadada huyu maarufu kama Brendalicious amefariki nchini Malaysia baada ya madawa kupasuka tumboni mwake na kumpelekea kutokwa na povu mdomoni alipokuwa airport nchini humo. Sintofahamu bado zimetawala mitandaoni kufuatia posti na maisha ya kifahari ya Brenda kuanzia safari zake na likizo na maisha yake binafsi, huku watu wakishtushwa na tukio hili. Mapema leo familia yake imetoa official statement wakisema kuwa uvumi kuhusiana na kifo cha ndugu yao anayehusishwa na madawa ya kulevya ni uongo na kwamba Brenda alianza kuumwa tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023 na kufariki dunia tarehe 25 mwezi wa 4 2023 kutokana na ugonjwa wa pneumonia. Hizi ni updates kutokea AyoTV. Mimi naitwa Matias TZA, mwenzangu ni Mwantu Mkwawa.